Kazi pamoja. Asante.
Niko hapa na Papa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula awasalimie.
Emuliakoliae Mulembe, tuko na furaha kubwa sana kuwa hapa Malaba. Mheshimiwa Rais, in 1979 when I first came here, Malaba ilikuwa na duka mbili peke yake, duka ya Balu na duka ya Mteso mwingine hapo. Sasa Malaba ni tauni kubwa, Malaba ni mpaka yetu, na muelewe wananchi, mpaka kama hii hata inashinda industry kwa mambo ya biashara. Tuko na jirani yetu hapa, ile biashara inapita hapa yote kwenda mpaka Kongo. Lazima vijana mjitetee kufanya biashara, pesa mfukoni. Na leo tukiwa hapa kuzindua hii soko, tunataka kuwaomba jamii zetu za area hii, ukiwa Msabaot kule Mount Elgon, Mteso, Muluya na zile jamii zote wamekuja hapa kufanya biashara, tuungane, tukue kitu kimoja, tutembee pamoja kisiasa, kijamii, tuunge rais wetu mkono. Wakati tulikuwa hapa, wakati ya campaign, tulikuwa na mirengo mbili, wengine Azimio, wengine Kenya Kwanza. Tukaenda mbele, njia zikakutana. Baba Raila, Rais Ruto wakafanya broad based government. Makale ya mapinzano ikakwisha. Hata huyu Kaunya alikuwa akiona watu wa Kenya Kwanza ana sita sita, lakini siku hizi anaingia kwa ofisi yangu kwa nguvu, akijua hii ni serikali moja. Kwa hivyo tunawaomba sasa, hakuna cha kubahatisha. Baba Raila alisema tuunge Rais Ruto. Rais Ruto alisema tufanye kazi na baba. Baba amekuwa mtu wa kwanza Kenya hii asiye rais kupewa state funeral, heshima ya kubwa sana ambayo amepewa na rais wetu. Hakuna Mkenya mwingine wa kiwango cha baba anaweza kufikia kupata state funeral. Leo tukiwa hapa tunawaomba 2027 tusibahatishe, tusibahatishe, tusibahatishe. Munasemaje? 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 Si nyinyi Wateso ni jirani zangu? Hata mnajua hapo Bungoma katika ward ambayo haina Mteso hata moja, nimepeana msichana Mteso akasimama akapita kura kama MCA, kuleta thibitisho ya kwamba sisi ni kitu moja. Ukiona Mteso umeona rafiki yako ndugu yangu ukiwa Mluya. Ukiona Mluya umeona rafiki yako, umeona ndugu yako ukiwa Mteso. Hiyo ndiyo Kenya tunataka. Mambo ya kupakuana ikwishe kabisa, tutengeneze mali. Rais ameweka nchi yetu kwa barabara ya kuwa first world country, and we are taxing off and we will live and we don't want to leave Teso behind. Tutatembea pamoja, na mimi kama jirani yenu nitafuela hapa kila wakati. Mnaona hiyo miti ya Grevillea, si hiyo ni shamba yangu? Nitakuja kujenga kanyumba hapo jioni, mnakuja tunakaa, tunakunywa chai, alafu tunatembea pamoja. Asante sana, Mungu awabariki.
Wamesema tafuta bibi Mteso uweke pia hapo, ndio maneno ama.